Waqad wasahum alayhi salatu wassalam qabla as-safar, na hakika aliwahusia wao Mtume alayhi salatu wassalam kabla ya safari, biqaulihi, kwa kusema kwake, kwa kauli yake, ughzu jami'an fi sabilillah, piganeni nyote kwa pamoja katika sabilillah. Nikuja pia ughzu bismillah fi sabilillah, piganeni kwa jina la Allah kuipigania dini ya Allah. Faqatilu man kafara billah, piganeni na wale waliomkufuru Allah. Wala taghullu, wala msifanye khiyana. Kwa maana alghulul ni al-akhdhu min al-ghanima qabla qismatiha, khiyana inakuwa. Kwa hiyo msifanye ghulul, la taghullu, msichukue kitu kabla ya kugawanywa kwake. Yani watu mathalan wanapokwenda vitani wakapata ghanima, labda kumepatikana vipande vya dhahabu, vipande vya fedha, nguo, vyombo, wanyama. Mtu mwingine akachukua kipande cha dhahabu atie mfukoni mathalan, inaitwa al-ghulul, jambo moja baya sana. Waman yaghlul yati bima ghalla yawm al-qiyamah, atakayefanya khiana ya kuiba kama hivyo atakuja nacho alichokiiba siku ya kiyama. Na hii ni katika vita, bali pia katika mali za Waislamu. Bwana, hiki kitu cha pale msikitini kipeleke. Sasa, chote hiki ukakata ukatia mfukoni. Kwanza utajuaje? Kwanza unajua nimepewa ngapi? Hii milioni 1 hii ipeleke pale mahali fulani kwa ajili ya jambo fulani la kheri. Kwa ngoja nitoe hapa 200,000, ukazibandua ukazitia mfukoni, ukatoa 800,000. Inaitwa al-ghululi ile. Kama yaghlul yati bima ghalla yawm al-qiyama, atakayefanya khiana atakuja nacho, atakuja na kile alichokifanyia khiana siku ya kiyama. Kuna watu watakuja siku ya kiyama, wana mbuzi wamewabeba, ng'ombe, lau khuwar, kama ni mbuzi aliyempigia kelele ambeba, huyu ndiye yule aliyemfanyia ghululi. Si jambo dogo, linawakuta watu wengi jambo hili, kwa sababu hawana amana, hawaogopi katika mali za Waislamu. Lazima atibue pale, kwani hizi zitatosha? Jenga msikiti, yani ngapi? Ya milioni 30. Atafanya fanya basi msikiti huo umejengwa kwa milioni 20, 10 zake. Kawafuturishe Waislamu, pesa ngapi hizi? Labda milioni 5. Basi atatafuta namna, atachakachua pale mambo mahesabu mpaka ibaki milioni 2 iwe yake. Yeye ona yake, lakini ndio hiyo inaitwa al-ghulul. Unaelewa? Kwa si katika vita tu huko, bali hata katika masharii zote hizi project zote unazozifanya, mambo yote ghululi inapatikana. Mfahamu? Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika wasia aliotoa, katika wasia waliotoa ni al-ghulul. Anasema la taghullu, anasema la taghlu, maana ni ghulu pale, msivuke mpaka. Sawa? Ile jambo jingine sasa. La taghlu fi dinikum, msivuke mpaka katika dini yenu, katika mambo ya dini yenu, ukafanya ghulu, ile ni ghulu sasa. Lakini la taghullu, msifanye khiana. Khiana hii ni ya kuiba mali sasa, kabla qismatiha, kabla ya kugawanywa kwake, ukajichukulia wewe ukakata fungu lako. Mahisibi wanafanya sana mambo hayo, watu wa masharii na miradi wanafanya sana. Katika mahali walipofeli ni hapo sasa, kwenye mali za Waislamu. Chukua hiki weka huko, chukua huko weka huko, chukua huko, ili mradi basi atakuwa atakusanya leo, kesho na kesho kutwa ashakuwa tajiri mkubwa kabisa, mfanya biashara, kashafungua duka la spare, kashafungua. Kapata wapi? Kwenye masharii za Waislamu za kujenga misikiti, kwenye masharii za Waislamu za kuchimba visima, katika masharii za Waislamu za nyumba za mayatima. Hawaogopi, naye ni halali kwake. Akwambia wala amilina alaiha, anakwambia wala amilina alaiha, sisi ndio wala amilina alaiha. Ala yadhunnu ulaika annahum mab'uthun li yawmin 'azim yawma yaqumu an-nasu li rabbil alamin. Kwa jambo hili ni jambo muhimu sana watu kulizingatia.
Some tu, lakini wasia wa Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema la taghullu, msifanye khiana. Khiana hii si ya kuchukua mali. Wala taghdiru, wala msifanye khiana ya kuvunja mikataba. Sasa ahadi, kama mmeingia mikataba na hao maadui na hao mahasimu zenu, mmekubaliana juu ya jambo fulani, msiende kinyume na vile mlivyokubaliana. Ndio ghadr, khiana.